Kinondoni Ubungo oye! Kinondoni Ubungo oye! Asanteni sana. Imesemwa hapa, shina ndiyo chanzo, shina ndiyo chanzo, na hakuna chama chochote na hususan Chama cha Mapinduzi ambacho kinajengwa kutoka juu. Chama kimejengwa na kitaendelea kujengwa kutoka ngazi za chini. Na Chama cha Mapinduzi, ndugu zangu, kinatiwa hamasa, kinapewa nasaha kwa kusimama kama hivi majukwaani, lakini hakijengwi majukwaani, kinajengwa kule chini kwenye ngazi ya awali ya shina. Kinajengwa na wanachama walioko pale, kinajengwa na wakazi walioko pale, na kinajengwa na wananchi ambao Chama cha Mapinduzi kitawashirikisha katika kusogeza gurudumu la maendeleo la taifa letu. Kitajengwa na sisi wana CCM tulioko kwenye mashina, kwa kuwa karibu nao, kwa kusikiliza shida zao, kwa kushiriki maisha yao ya kila siku katika tabu na raha, katika kutafsiri changamoto zilizopo kuwa sera na hatua za maendeleo. Hapa leo Mheshimiwa Kitila Mkumbo ametueleza ni kwa namna gani ilani ya Chama cha Mapinduzi imetafsiriwa ili ianze kutekelezwa na kusimamiwa toka ngazi ya chini kabisa. Hii ni udhihirisho wa hiki ninachokisema kwamba mafanikio yetu yatatoka kwenye shina. Kwa maana hiyo, shina ni mtima wa Chama cha Mapinduzi. Shina ni mtima wa Chama cha Mapinduzi. Ni mahali ambapo chama kinakutana uso kwa macho na wananchi. Ni mahali ambapo chama kinaishi, kinapumua na kinajipima kila siku. CCM oye! CCM oye! Shina lako, shina lako. Ndugu zangu, tunapozungumzia kuimarisha chama, jambo ambalo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amelisisitiza sana. Amelisisitiza, ameona nguvu ya Chama cha Mapinduzi wakati akitekeleza majukumu yake kama rais, kama mwenyekiti, na wakati alipokuwa anapita kuomba kura, ameona umadhubuti huo. Kwa hiyo ametutaka sisi wasaidizi wake tuhakikishe kwamba mashinani ndipo mahali tunapoanzia na ndipo mahali tunapoishia. Tusianze kwenda juu tusirudi chini, tuanze chini kwenda juu, lakini vile vile tuyalete yaliyo juu chini kwa kushirikiana na hawa walioko kwenye ngazi ya mashina.